Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 21 aya 33 hadi ya 43. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wale wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamsitahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue, tutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nalo neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda kwa wakati wake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha leo Jumapili ya 27 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza na somo la Injili takatifu vyote vinatueleza juu ya wakulima waliomtapeli bwana wao shamba la mizabibu. Katika somo la kwanza tunaelezwa habari za bwana aliyekuwa na shamba lake la mizabibu, akilipenda sana na kulilisha na kulitunza sana ili zabibu ziweze kuzaa vizuri, zabibu safi, yaani matunda ya haki, lakini lenyewe likazaa zabibu mwitu, yaani dhuluma na vilio. Katika shamba hilo aliwapangisha wakulima ambao walimgeuka bwana wao na kumtapeli, wakitaka kujimilikisha shamba hilo tena kwa njia zisizokuwa halali, wakiwaka tamaa za kutaka kulitwaa shamba la mizabibu pamoja na mavuno yake, waligeuka kuwa vibaka hata alipotuma watumwa wake ili wakakusanye kilicho chake, waliwakamata hao na kuwaua. Mwishoni akamtuma mwanaye wa pekee akidhani kwamba huyo watamstahi. Kwa bahati mbaya huyo naye wakamuua, wakisema, huyu ndiye mrithi, na tumuondoe tupate kutwaa urithi wake. Ndipo alipoamsha hasira za bwana wao, naye akaazimu kuwaangamiza wale watu na shamba la mizabibu kuwagawia taifa lingine lenye kufanya kazi kwa kufuata maelekezo yake na kumlipa matunda yake kwa wakati. Ndugu zangu wapendwa, somo la kwanza linatueleza kwamba shamba la mizabibu la Mwenyezi Mungu wa majeshi ni nyumba ya Israeli. Mwenyezi Mungu aliteua taifa la Israeli na kulifanya kuwa taifa kubwa, akilipatia kila kitu walichohitaji iweze kukua na kustawi na kuzaa matunda aliyoyatarajia Mwenyezi Mungu, yaani zabibu safi ndiyo haki. Lakini badala yake wenyewe hawakujali yote hayo. Badala ya kuzaa haki, basi wakazaa dhuluma na vilio. Mwenyezi Mungu alisikitika sana kwa ajili ya haya. Aliwapatia kila kitu, akiwapa amri, akiwapa viongozi, akiwapa walimu, akiwapa manabii, Akiwapa wafalme, akiwapa waamuzi na kila kitu walichohitaji kwa ajili ya kukua na kuishi maisha yanayoaksi uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yao. Lakini siku baada ya nyingine walimgeuka, wakamwasi Mwenyezi Mungu, wakawaua manabii wake, wakatenda uhasi, hawakuwatendea haki watu, na hasa wajane, wageni, watu walio wadogo na watu wa mataifa mengine. Kimsingi hawakuishi maisha yanayoonesha kwamba Mungu anaishi kati yao, Mungu ambaye ni mwenye huruma, mpole, mtenda haki na mpenda watu wote. Alitaka waishi maisha yanayoonesha yote hayo, lakini hawakufanya hivyo. Mwishowe, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akamtuma mwanaye kwao ili aweze kuwasaidia kuwakumbusha wajibu wao, maana yeye ndiye yule Masia ajaye kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Lakini wao wakasema, huyu ndiye mrithi, basi tumuue ili tupate kurithi. Ndipo waliposemezana, tusipomwondoa huyu, watu wote watamfuata, na wakishamfuata sehemu yetu itaondolewa, na sisi tutakosa ugali wetu, tutakosa heshima. Basi kwa tamaa ya tumbo na vyeo wakamua mwana wa Mungu, mwana wa Bwana wao, Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kufanya hivyo basi, ili waweze kuchukua urithi wao, urithi wake, kwa kufanya hivyo walimtangazia Mwenyezi Mungu vita na kumkana kwamba yeye si Bwana wao. Ndipo Mwenyezi Mungu akatumia damu ya mwanaye iliyomwagika nje ya bustani, nje ya shamba la mizabibu, nje ya Yerusalemu, iliyo damu hiyo iliyomwagika akaifanya agano na watu wa mataifa mengine na kujitengenezea taifa jipya, yaani kanisa. Na hili ndilo taifa ambalo litamlipa matunda yake kwa wakati. Katika shamba hilo jipya la mizabibu, yaani kanisa, Mungu ameweka wapangaji ambao ndiyo mimi na wewe. Lakini ndani ya shamba hilo amepanda zabibu safi ambazo ndizo roho zetu, anazotaka zabibu safi hizo zizae matunda yastahiliyo haki, yaani roho zetu zizae mambo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mambo hayo ndiyo ya haki, ndiyo shukrani, ndiyo upendo, ndiyo uvumilivu, ndiyo ukamilifu, ndiyo amani, ndiyo utulivu na mengine mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, ili shamba hili la mizabibu liweze kuzaa, ni lazima sisi tutumie nyenzo zote anazotupatia Mwenyezi Mungu ili tuweze kuifanya shamba la mizabibu hii liweze kuzaa. Nyenzo hizo anazotupa Mwenyezi Mungu ni neno lake takatifu, ni sakramenti zake, ni amri zake na amri za kanisa, ni sala na vitu vingine vya namna hiyo. Hivi vitaisaidia roho zetu kukua na kuzaa matunda ya haki kama tulivyoyataja, yaani upendo, imani, huruma, amani, matumaini, uvumilivu, shukurani na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini katika maisha tunavyoishi, ndugu zangu, tunajiuliza maswali. Mimi na wewe, je, tunalichukuliaje kanisa la Mungu kwa utakatifu na kulichukulia uangalifu kama Mungu anavyolipenda na kulichukulia uangalifu, au tunalidharau? Pili, tunaishi ndani ya kanisa kwa kufuata maelekezo tunayopewa na watumishi wa Mungu, yaani makuhani wake, au tunadharau na kutumia maelekezo yetu na kuishi tunavyotaka, na tunakuwa kama wale majambazi waliomwibia bwana wao shamba lake? Tunazingatia nyenzo tunazopewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kulistawisha na kulifanya lizae shamba la mizabibu. Tunatumia neno la Mungu, tunatumia amri za Mungu, tunatumia sakramenti, tunatumia nyenzo zote tulizopewa. Mtakatifu Paulo anatuambia katika mambo yote tuzingatie sala na shukurani na mambo yaliyo mema, na kwa namna hiyo somo la pili linatualika kwamba tukiishi namna hiyo shamba la mizabibu halitaondolewa kwetu. Msifu Yesu Kristu. Milele amina.